Anastirika na makeup, atoe makeup hizo, toa makeup, toa miwani, weka hapo, piga picha ya kawaida, ndio watu watamjua Diva. Yeye mwenyewe anajifikia, yeye mwenyewe uhalisia maisha yake anakataa, anaukataa, yeye mwenyewe anajikataa yeye mwenyewe. Kuna binadamu anayejikataa, ukishaona binadamu mwenyewe anajikataa yeye mwenyewe.
Mtu kumgongea mtu hodi hodi, naomba nisaidie hela kula, sijawahi. Mimi na posti zangu matangazo, nafanya zangu kazi, napata hela. I've never knocked on a door telling someone please, naomba nisaidie hela ya kula. I've never.
Okay, I'll handle this. Eric Kinch, Regional Security Officer.
So I prefer kutokufuatiliana maisha.
Sergeant Donovan. You lost your son, right?
So leo niko hapa kuwajuza baadhi ya vitu. If you have any question concerning me, naomba tujibizane, tujuane. By the way guys, naitwa Diva. Nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 5. Martha, naomba kitana. Nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 88. Cheti changu cha kuzaliwa ninacho cha zamani, ninacho the new ways, both inaonyesha tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 88.
As long as your boy
Sawa eh? Na nimebahatika kuanza kufanya kazi mapema nikiwa ni mwanafunzi. That was the first time. Thank you, Martha.
Of course.
Naomba chai yangu.
5 minutes. Can't blame yourself either.
Sitakaa sana sijui hapa maana naona kama simu yenyewe inaisha nguvu. Thank you, Martha. Okay guys, so
Hapa
eh?
hiyo nani kidude iko kwenye
Basi tena nishapaka hapa hapa nimekipata kingine. So guys, naitwa Diva. Nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 88. Cheti changu cha kuzaliwa nimekiposti Instagram, unaweza ukaangalia kwenye Insta story yangu. Na mimi ni mtu ambaye nilibahatika kufanya kazi nikiwa ni mwanafunzi. Umeelewa eh? Kwa hiyo nilikuwa natoka shule naenda Clouds kufanya kazi. Nimeajiriwa Clouds Media Group mwaka 2008 nikiwa mwanafunzi, sawa eh? Na I remember I was very young by the way, nilikuwa niko mdogo hasa. Mwaka wangu wa kwanza kuajiriwa, mwezi wa kwanza tuseme kwenye ule mwaka, nilikuwa nalipwa 2,600,000. Mwaka 2008 nikiwa mwanafunzi, Clouds Media walikuwa wanalipa 2,600,000. Nilikuwa mdogo sana. Na not only that, walipata nafasi ya kunikabidhi gari na kunipa eneo la kuishi, yani apartments. Nilikuwa naishi kwenye apartments. By that time I was very young. So in this life kuna watu tu tuna bahati I guess. Kwa nilibahatika kuajiriwa nikiwa na mwanafunzi na nilikuwa nalipwa 2,600,000, and by that time waliweza kunipa access ya kuwa na gari na hela ya kupanga kwenye apartments, kuanza kujitegemea. Na nilikuwa superstar. Hapa ndo superstar Tanzania nzima, but ni kwa sababu kuna mitandao. By that time hakukuwa na mitandao, kulikuwa tu na blogs. So I was very popular, very famous and very young. So hiyo story ya mimi am 40 plus imeanzia wapi? Because if you look at me, mimi sijai kufanya surgery yoyote katika mwili wangu. Naogopa kwanza. Surgery niliyofanyiwa ni ya kupasuliwa tumbo kwa ajili nilikuwa na fibroid na kitu kinaitwa myoma. Kwa kwenye tumbo langu nilitolewa manyama yaliyoota tumboni. Tena ilikuwa ni ugonjwa. I've never had a surgery, I've never had anything ambayo itanifanya nionekane mdogo. Why do I look young? Kwa sababu I'm not old and I'm not young. Yaani mimi sio mtoto lakini sio mtu mzima. As I'm not that age, mtu anakaa kabisa anasema 40 plus. Umenizaa wewe? Wewe ndio umenizaa mpaka niwe 40 plus. So nimepost vyeti vyangu vya kuzaliwa.
Sure, yeah.
Na mwisho wa siku hata mama yangu mimi angekuwa hai hata miaka 60 angekuwa hajafikisha. You guys understand what I'm saying here. The life that I'm living, nimeamua kuishi maisha haya. Nayapenda. Nimeamua kuishi maisha yangu. Mimi sijawahi kukaa kumfuata mtu yoyote kumshauri kuhusu maisha yake.
Kwamba wewe jenga usijenge. Alafu I'm not an open book like that kuelezea maisha yangu kwamba nimejenga hapa. Kama nina nyumba unajuaje? Eh? Kila mtu na the way ana choose how to live maisha yake. I don't want to go live Goba. Sitaki kwenda kuishi Goba. Sitaki watu wajenge mahekalu mpaka wajenge mavi. Sitaki kwenda kuishi kwa sababu mbali, kazi zangu za mjini. I made it very clear. Nafanya kazi mjini. Fanya mambo yangu kwa haraka. Nitakapoitwa posta nitaenda posta, nitakapoitwa Kariakoo nitaenda, yani shughuli zangu zinahitaji kuwa maeneo ya mjini. Mimi hizi issue za apartments nimeanza kukaa kwenye apartment mwaka 2008, mwanafunzi naishi kwenye apartment nalipiwa na Clouds Media. Nikiwa na mshahara 2,600,000 nilikuwa nalipiwa apartment, nilikuwa naishi maisha yangu. It's not like all those things I'm getting them for free, duh. I'm working, you guys. I work so hard. Yani I work really hard. Watu wengi wamezoea kudharau watangazaji. Yani tagianeni vizuri na povu limenikaa hapa. Watu wengi wamezoea kudharau watangazaji wa radio. Wanaona watangazaji wa radio hawana hela, watangazaji wa radio maisha yao ya dhiki. Mimi sio mtangazaji wa radio. Mimi ni media personality ambaye ni legend. Nimekaa kwenye industry muda mrefu na demand yangu ya mimi kuwa kwenye media ni kubwa. So mtu ananiweka kwenye media yake, it means ananilipa hela nyingi kwa mimi kukaa kwenye media. Kwa sababu mnajua, mnaona ni rahisi kwa sababu mtu anaongea nini, lakini sio kazi rahisi. Mpaka mtu unawekwa kwenye media yake, mtu kakuamini. Sio rahisi jamani. Oh, msifikiri tunaokaa pale mbele tunaongoza show ni rahisi. It's very difficult because ukikosea kitu kimoja tu unawakosti wenzio wote. Yani one mistake inakosti radio nzima. Kwa hiyo leo sitaki games usiku. Kwa hiyo iko hivi. I started working when I was very young. Nilianza kazi nikiwa mdogo, nikiwa mwanafunzi. Mtu anaweza kwenda Clouds Media Group akaona picha zangu nilivyokuwa. Maziwa yenyewe hivi mnaniona na maziwa. Wakati naanza kazi sikuwa na maziwa, yani nilikuwa niko very young, kwa mdogo. Hey, yule DJ Mulibia alikuwa akinielekeza jambo la kazi na alia. Nilikuwa sijazoea, siwezi, mwanafunzi. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu ameniumba superstar because I don't get to do normal things. I don't get to do normal things. Things like cooking, cleaning, kupanda bajaji, daladala, bodaboda. Hiyo sio lifestyle yangu. I've never lived that kind of lifestyle. Nilikuwa mwanafunzi, nimebahatika kufanya kazi nikiwa mwanafunzi, nikapata vitu nikiwa mwanafunzi, na ilinilazimu kufanya kazi zaidi ya mara tatu kwenye maisha. Hata sasa hivi nafanya kazi zaidi ya mara tatu kwenye maisha. I'm not only a media personality, but I'm also an entrepreneur. Nafanya biashara, nina Airbnb moja ambayo inaniingizia hela ya chakula. Hiyo moja, lakini na biashara yangu ya vipodozi ya online na watu wangu wananunua. Pili, man, I got people like wanalipa hela za matangazo. Inanilazimu kuamka mapema na kulala very late. I mean very late. To just make sure I post vitu vya watu. You understand? Sometimes inanilazimu kwenda kushoot matangazo ya watu the whole day. Ile Saturday and Sunday I was supposed to do photoshoot for Diva Beauty, hizi Diva Rose Beauty zo product zangu. Nimemwambia yule mtu wa makeup player, hela imelipwa kila kitu. Actually my man paid for it. My man paid for it. He paid for the photo shoot and he gave me money for what? For the makeup and everything, kwa sababu ni biashara yangu. Lakini nilimpigia Lea, Lea amenipigia kwa sababu we were supposed to do makeup saa 6 mpaka saa 8 ili kuanza photoshoot by saa 8, 9, 10. Nikaambia I'm sorry, I can't do it because I was very tired. Kwa nini? Kwa sababu I'm working Monday to Friday, nafanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa, nafanya kazi usiku, narudi usiku, yani nyinyi narudi usiku very late and I'm working. You understand? By that time nakuwa nafanya kazi. Nikija hapa nafanya kazi zangu, naangalia movie, nacheza games, whatever it is, I'm enjoying this kind of life that I'm living.
Kwa hiyo tukome kufuatilia au kupangiana maisha. Diva, sitakwenda kuishi Goba, ndio. Kwa nini? Mbali.
Robert.
Mbali, kazi zangu ni lazimu kuishi karibu na mji. Alafu narudi usiku wa manane. Umeelewa eh? So I cannot like, drive around at night sehemu ya mbali just because the rent is very cheap. I can't really do that. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Speaking of kujenga, sitaki kelele, lakini me I have my own house. Kuna umri nikifika saa, yani hapa sasa ndo nataka niende kuishi huko huko, sina shughuli za kunihangaisha mjini. I'll go live. Besides, I'm not planning to live in Tanzania for a very long time. Mi sina plan ya kuishi Tanzania kwa muda mrefu. Nitaishi nikiwa mzee, Mwenyezi Mungu akinijalia. I'll come penthouse yangu nitakaa nitaishi. But for now, I'm not planning to live in Tanzania for a very long time. Nikimaliza mikataba yangu na Wasafi Media, nitaondoka Tanzania. Si tusisumbuane sana kupangiana maisha. Oh, kwa nini mpaka leo unaishi wewe? Mimi nikiishi mimi kwenye apartment ya $2500, wewe kinakuuma nini? Wewe hela yako. Thank you Martha. Hela yako jamani, karibuni mayai. Hela sio yako, yangu. Nikiwa na shuti matangazo ama chizi mnanisaidiaga. Nikiwa na tangazo ya balozi mnanisaidia. Hivi mnafikiri kazi rahisi? Hivi mnafikiri kukaa na makeup every day kushoot ni raha? Sitaki kupangiwa maisha. Eva, thank you for the love. Sitaki kupangiwa maisha. Mtu yoyote ananipangia. Yaani wewe tafuta watu wanaodanga kama utanikuta hata kwenye list. Nyumbani kwenyewe nakaa siku nzima, naondoka nikienda Wasafi. Nikimaliza narudi. Eti kudanga tu. Hivi hamna mrija kunywa chai Martha? Naomba mrija. Kwa sababu hapa nikionekana na kunywa kitu atanifungia live.
English, Deutsch.
Hivi kwa nini mwanamke akiwa na hela anaonekana anadanga yani? Kwa nini mwanamke akiwa na hela anaonekana anadanga? Very weird eh? Kwa ina maana mwanamke astahili kuwa na hela?
Here? About this tall?
Kwamba mwanamke hana hela, akiwa na hela anadanga.
That? Who are you?
Kwa nini?
How come you're here?
Kwa nini kuna hizo mentality? Ngoja niwapongeze wanawake wote wenye hela, masingle mother mnaofanya kazi, wenye maduka, wafanya biashara wanawake, naomba kuwapongeza. Hongereni sana. I know the hustle is real. I know kuamka mapema, najua kutokulala usiku, najua kudeal na TRA, najua hivyo vitu vyote najua. Kudeal sijui na nini, vyote ili mradi kazi ziende. Thank you, Martha. How it feels to work so hard. I am working hard as a woman.
My God, what are you looking for?
Very proud Tanzanian, but you know what?
My son went missing 2 hours ago, and I believe he was taken. The later
Nakunywa chai na mrija jamani.
No,
You know what?
I think the consulate has something to do with it.
Yani mentality kwamba a woman hana pesa mpaka adange is a very dumb mentality.
I wasn't here
Mwanamke anaweza kufanya kazi
How did you make it here?
na akawa na hela bila kupanua miguu.
There are cameras.
Trust me. Mi sio mwanamke wa kudanga. Nina mwanaume mmoja tu. Bebi wangu mwenyewe nampenda. Bebi wangu ukimwambia baby buy me pizza, baby is buying pizza. Baby buy me this, baby is buying me that.
I'm someone who knows their way around. I've been here for months already.
Bebi wangu nampenda jamani.
You can stay here. I can help out.
Haniangushi.
Maybe you can find your son. You can help finding your way out.
Kwanza hana makelele, mpole.
I remember. Skirmish in a hop.
Unataka kuangalia movie?
Doesn't read cops and has been
Hiyo movie sijui inaitwaje, nimeiona hapo.
Known survived almost half a million biohazard.
Leo nataka nijitahidi nione kama,
Is she special forces?
Retired.
nijiangalie nione kama kuna
Their unit called trained in stealth, infiltration, and extraction.
naweza kusoma vitu kwa mbali.
I think she's home.
Yaani wewe ungekuwa mzuri, sasa unanionaje?
Perhaps.
Mimi na wewe sawa, mpost girlfriend wako tuone.
We can't let a special forces soldier roam free on our premises.
Chai sio ya baridi, ya moto.
You raise enough fish to go around, she get deported, put in jail, she get a criminal record, won't get a job. It ain't easy to get back on her feet after what she's been through. She's just a scared mother.
Unatumia namba gani? Tigo baby. Tigo baby. Yaani mimi mtu akitafuta kiki na mimi anajichosha.
This is
Kiki mimi hata hazinishughulishi.
I really want
Tena ukiniongelea ndo unaona unanipa kiki, mnitaji.
I'm so sorry. Maybe not.
Nimeona unasema unaogopa kusafiri sana.
Please don't. I'm almost made it as well. No one with you.
Kuna siku tulipanda ndege.
Do you access the internet? Well,
Sasa ile ndege wakati wa kutua ilikuwa usiku.
There's a hotel internet and the Wi-Fi is triple secure, WP
Ilitua hivi, yani tulikuwa tunaona inashuka, imeshuka ghafla. Pa! Alafu ikaanza, yani hey, nafikiri mnaelewa kama unavyoona kwenye movie ndege ikitaka kuanguka.
But you're You must be a professional.
Alafu ikaanza kuelekea baharini.
I am, though. I'm not allowed to be in contact.
Mimi pale tumbo liliniuma, pressure ilinishika, nilitaka kufa.
Contact. Are you
That day nilitaka kufa. So what really happened? Hii simu haina, hauwezi kupiga. Yes, ina wifi na sio haina line, kwa hiyo mtu hawezi kunipigia. Ndio maana mnaona naongea tu. Kwa hiyo baadaye ilivyoshuka kwenye karibu na bahari, tukaanza kuona kidogo ikapanda juu, ikaanza kuelekea huko airport. Toka ile siku mimi sijasafiri. Sijasafiri, naogopa. Yaani kifo ni kitu ambacho kinatisha. So from that day I was very worried, you understand? I was very worried and like I was really really worried, like what is this? Oh my God. Mi sipendi kufatwafatwa.
Why do you want to
Maswali maswali, maisha maisha yangu. Alafu mimi hata kama unanijua, usijifanye unanijua. Naweza nikakuchoresha yani. Hey. Aha, nini? Mi mwenzenu siogopi skendo aina yote.
Stop kidnapping and
Tena mtu akiniongelea ndo naona ananipa kiki.
Makes no sense.
Mi nishaongelewa vitu vyote.
I
Tulikuwa wengi kwenye ile ndege, nakwambia tulikuwa mimi, Adamu Mchomvu, dada mmoja hivi. Ile yani mi naogopa. Mbona una change story, una hamu? Kwa sababu nasoma, mnachoniuliza ndo ninachokijibu.
Help me!
Imagine sleeping in the plane and by landing was we. Mimi naogopa, yani mimi naogopa kusafiri.
Quiet, quiet.
Sijui, yani I have that fear and that fear is real. Lakini pia mimi nishaipata ajali ya gari, nimepata ajali. Kwa hiyo that fear that I'm telling you guys is so real. The fear is real.
It's too simple.
The fear is so real.
I should go
Embu nisome comments. Lukamba mimi sijamtukana. Lukamba mimi sijamdhalilisha. Nilimshauri kwamba kwenye haya maisha mtu akikusaidia au mtu akikufanya kuwa, mtu akikupa daraja katika maisha, litumie vizuri. Na utakapolitumia vizuri, uwe na shukrani. Unajua? Mi naamini kufeli kwenye maisha kusababishwe mtu mwingine hawezi kukusababisha wewe kufeli kwenye maisha. Unafeli kwenye maisha wewe mwenyewe ndio unafeli kwenye maisha, kwa aina ya maisha ambayo utaenda kuyatengeneza. You understand? Most of the times huwa tunapata fursa ya kufanya kazi na watu ambao wanaweza kukusababisha ufike mbali kwa wewe mwenyewe kutumia akili yako. So when you get the opportunity, itumie kwa ajili ya kibiashara. Akili yako ifanye kazi. You understand? So nilimshauri tu hivyo. Sikumtukana, sijamwambia kitu chochote kibaya. Lakini kwa sababu yule anatafuta kurudi mjini, akaona ile ndo gia yenyewe ya kutokea. Sasa unaniambia mimi kila saa navaa miwani. Sasa mimi nanunua miwani very expensive. Kwa nini sivae miwani?
Kwa nini sivae miwani? Nanunua miwani very expensive.
The last truck I
Kila saa navaa miwani, hajai kuvua miwani. Wewe ndo hujaniona navua miwani. Sasa mimi na yeye hatukutani sehemu yoyote.
Okay.
Alafu, yani wewe nani wa kunipangia mimi kuvaa au kutokuvaa miwani? We nani? Yani who are you to tell me vaa usivae miwani? Fake life, fake life. I'm living some real life. Unajua maana ya fake life? Fake life ni kuishi maisha ambayo sio. Yani mfano, kudanganya maisha. Kusema nakaa Mikocheni, uishi Mikocheni. Naishi kwenye Airbnb, siishi kwenye Airbnb. I have a car, you think like, ah, ana gari. Sasa mimi I have a car which is an asset, iko chini ya jina langu na nimeipata kwa shughuli zangu. Naishi kweli kwenye Airbnb.
So this is what it's all about.
You can come, you can ask, you can do whatever. Yes.
He's got a room.
Nina shughuli kibao napambana nazo under my name.
I'm getting
Why would you say someone is living a fake life? Alafu my life, my dear, ugusi. Maisha yangu mimi, ugusi wewe. Alafu mimi hapo kwanza namjibu. Siwezi tena kukaa tena kuanza kuhangaika na mtu ambaye yeye kufeli kwake anahisi ni sababu watu fulani wamemsababisha afeli. Kila mtu apambane na hali yake. Ujue tatizo kubwa linalowakosti vijana wengi wa Kitanzania hasa celebrities ni kujifanya wao hawawezi kuposti matangazo, wao ni mabrandi, wao hivi wanachukulia vitu poa.
He's my
Angekuwa na posti matangazo 20,000 20,000 kwa mwezi ana shilingi ngapi? Asingeishi, angelalama. Asingelalama. Lakini eti mtu kwa sababu tu ana jina anataka awe anafanya photoshoot, photoshoot zinahitaji hela, aposti. Posti matangazo uishi.
He was here.
Kwani ukiposti matangazo utakufa? Asanteni jamani, nawapenda pia. Nasoma na kujibu. Kwa nini nasaidia watoto yatima? This is a very clear answer. Mimi nilivyozaliwa mzazi wangu alifariki. So kitu pekee ninachokijua kuhusu mzazi wangu ni picha. Niliona picha yake. Kwa hiyo nimelelewa na bibi na babu yangu. Bibi yangu akafariki. Nikalelewa na watu baki. My dad, yes, alikuwepo, lakini he has a family. So kwa sababu sisi watoto tuliokuwa nje ya ndoa, mi nikalelewa na bibi. Baadaye nikawa naenda kwa baba likizo hivyo, yani nikawa keeping up with my dad, lakini mostly kwa bibi au uncle. So by that time nikaelewa jinsi ambavyo mtu akiwa sio mtoto wako wa kumzaa unavyoishi naye na mtoto wako wa kumzaa unavyoishi naye. Kwa hiyo niliishi ku experience kutokuwa na mapenzi yale ya mama kwa mtoto. Niliishi ku experience being humiliated just because huyo mtu sio mzazi wako. Mnaelewa yale mateso ya mtoto wa kambo. Tumia lugha hiyo mtanielewa. Mimi niliyapitia yote. Sasa sijawahi kukesha na njaa au anything, but unajua niliishi yani kama mtoto wa kambo. Yani mtoto wa kambo kama mtoto yatima. So nakumbuka wakati naishi na bibi yangu aliniambia hivi, siku nikiwa sipo utapata sana shida. Kwa hiyo kama sipo, ukiwa unanikumbuka, chukua ulichonacho, gaia watoto kama wewe, kwa sababu utakuwa unaelewa maisha walioishi. Nikamwambia sawa. So when I was young, I would actually end up watching TV, naona the orphans wanasaidiwa, wanayopitia. Nikasema nikiwa mkubwa, nikiwa na uwezo, I'll give just even a little of it, hata kidogo ambacho nitakuwa nacho. And I think that is what I did. Nilitoa kidogo nilichokuwa nacho. Yaani toka naanza kazi, mshahara wangu wa kwanza nilikuwa natoa nusu ya mshahara nasaidia watoto yatima. Maisha yote nasaidia watoto wadogo. Kwa nini? Kwa sababu naelewa wanavyoishi, wanavyokuwa hawana mzazi. Kwa my heart is very soft in giving back, 'cause I live the life ya kuambiwa mimi sio mama yako, mama yako alikufa. Mnajua maisha, mimi sio mama yako, mama yako alishakufa, mimi mwanangu yule na yule na yule. Ndio maana nasaidia.
Na sasa hivi sitaki kabisa donations. I don't want someone to give me money. But kama una nguo, mashuka nini, kama ambavyo mi natoa, tunaunganisha, tunatoa. Alafu ni wazi. Akaunti yangu, hey, as a philanthropist tunasema iko kwenye Instagram, andika Diva Giving for Charity utaona. Kwa mimi naelewa kuishi mtu akiwa sio mama yako mzazi. Naelewa kulia kwa sababu huna mama. Naelewa kulia kwa sababu unaambiwa mimi sio mama yako. Naelewa watu wanavyopiga picha kama familia na wewe kutokupiga picha kwa sababu you are not part of the family. So naelewa kila kitu. Ndio maana huwa I give back. Diva, mbona una tattoo ya diamond? Jafari Ahmad. Yes, Jafari. Ni tattoo ya diamond hii hapa. It's a real tattoo, it's not a fake tattoo. Bosi wangu nampenda. Bosi naye na natamba naye. He is more like, unajua, yani diamond kwangu ni kama like a destiny helper. He is like a destiny helper. Mimi nishaelezea sana kuhusu diamond. Sina cha kuongeza zaidi ya swali jingine.
Halo,
Tuambie kuhusu mwanaume wako yukoje? Mwanaume wangu umeona mpaka I'm blushing.
ukisha
He is amazing. Mpole, mstaarabu, ana upendo, ana huruma.
kama unaenda kwa Nyerere, lakini kwa Nyerere hafiki ghorofa, unatokea Kawe. Aya, ukitoka hapo Farm Village hapa mbele hapa panaitwa Ukisha, kuna ghorofa kabla hujafika stendi ya kwa Nyerere.
He's just so special. He's such a sweetheart. He's my heart.
Panaitwa Ukisha, utapaona tu upande wa kulia kama unaenda Kariakoo.
Nikimwambia tu baby, baby nataka lipstick ya $40, baby ananitumia hiyo $40 kununua lipstick.
Abe
Baby, I need pizza, I need sub. My baby is amazing and I love him a lot.
wa kulia kama unatoka Kawe wa kulia, ukitoka hapo kwa nani Farm Village, alafu unakuja hapo katikati kuna kaghorofa.
Yani ni moja kati ya wanaume ambao umeshai kusikia my man, unasikia watu wanasema my man changed my life. My man changed my life.
Gerezani panaitwa upande wa nani wa kulia, kama unaenda Kariakoo.
Amenibadilisha maisha yangu sana.
Hapo hapo ukifika hapo hapo utanipigia simu, panaitwa Ukisha.
Mnajua mi nilivyo, mi nadeka. Yaani mi mtoto wa bibi. Si unajua mtoto aliolelewa na bibi, mjukuu wa bibi.
Anafika 30.
Yaani nadeka ile mbaya.
Haya, sawa, usifike kwa Nyerere sana.
Na nina hasira, mi nina hasira sana. Saa nyingine yani nampa maneno makali, lakini ananiambia no babe, this is not right. Let's just live with peace and love. Ah baby, I miss you already.
Even I'm doing
Baby wako yuko wapi right now? Baby wangu yuko Dodoma bungeni. Baby wangu yuko Dodoma bungeni. Yupo kazini baby, baby, baby. Una ndugu aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi? Yes sir. He's my dad. He's my daddy.
No, I can't hear this whole time I'm all day he's with me.
Daddy dearest.
For real, I'm not imagining this.
Ni kitu gani hupendi kwenye maisha?
I'm not imagining this. Please let me go.
Mtu akiumwa kwenda kumwangalia sipendi. Mtu akiumwa kwenda kumwangalia sipendi. Nakuwa naumia, yani sijui niwaambieje. Yani siwezi kabisa, nataka awe sawa ndo nikamwangalie. Nimepoteza watu wengi kwenye maisha. So mimi nina ile fear mtu akiumwa nakuwa yani akili inaniruka. Kwa hiyo siendi kumwangalia, naogopa. Naweza nikaenda nikaanza kuumwa, hivi juzi tu hapa mdogo wangu alinipigia simu akaniambia dad is very sick. Anatakiwa kufanyiwa surgery ya moyo, the heart ina blockage. Mimi sijaenda, nikamwambia siwezi. Kwanza alivyoniambia vile leo, kesho yake nimeumwa hoi. Pressure, yani nimechanganyikiwa. Nimeumwa hadi nimelazwa. Naogopa sana. Nakumbuka Bosi Ruge alivyoumwa akafariki. Nilikuwa na depression, nilipata depression. Nililia kama kichaa, nilikuwa siwezi kula, siwezi kulala, naogopa taa isizimwe. Nilikuwa nimechanganyikiwa.
Apologize.
So I don't want to just go through that losing. I am scared right now of losing watu wangu waliobakia.
Everything in place.
Asante sana Bahati Williams. I love you guys too. Najifunza vingi kupitia kwako. Diva, wewe ni mtu wa namna gani? Mimi sio mpole. Watu wanasema mimi mpole. Nilikuwa mpole wakati niko mdogo, nilikuwa mpole sana. Nilikuwa siwezi kuongea. Sasa hata nilivyokuwa mtangazaji, watu wanasema amekuwaje mtangazaji, like hakuwa anaweza hata kuongea.
But ni mkimya, sometimes ni mkimya. Kwa hiyo watu wana mistake, wanasema Diva anaringa sana, lakini kuringa mi naringa kweli. Yaani mwenzenu mi najiona Beyonce. Mimi Diva najiona Beyonce huyu hapa. Naringa mpaka naringa tena, lakini napenda watu, napenda watu wa hivi. Ngoja niwaambie watu ninawapenda. Sipendi watu wa mbea
Parties which obviously terrible.
kabisa, wanaoumiza wenzao kwa maneno machafu sipendi, wanaochafua wenzao sipendi.
So
Sipendi watu wanafiki. Nikikugundua wewe ni mnafiki na kucut off. Ndio maana sina best friend. I don't have any best friend wa kike. Rafiki yangu ni Duvani. Mimi na Duvani tuna urafiki zaidi ya miaka 10. Tulikutana Clouds. We had this interview. Toka ana gari mpaka leo ana gari.
I went straight to
Duvani ni rafiki ambaye mimi aliwahi kuninunulia iPhone 12 Pro Max ilivyotoka tu.
up to months.
Yaani wenyewe tunapatana na hatuwezi hata kugombana.
Came and asked me to
Lakini kwa sababu ni mkweli, he's so real, he's an open book. Ukiwa tu mnafiki na kukata urafiki, nikikugundua tu, nikikugundua na kuchunguza na kukata urafiki.
I showed him the surveillance videos.
Kwa watu wengi sana mnaona mimi labda na waposti au naongea nao, ni watu ambao nafanya nao biashara. Nafanya nao biashara. Ndio unakuta na waposti, naongea nao. Kwa ukiona nimeacha, ujue mimi nimemalizana biashara na huyo mtu.
Right? What's the matter? It's not real, right?
You heard?
Come on, stop it.
You heard? Kwa hiyo nilikuwa nasema mpole zamani, sasa hivi sio mpole ila mkimya. Naweza nikaenda sehemu nikakaa kimya. Yaani nyinyi mnaongea na waangalia. Kitu gani kingine kuhusu mimi? Napenda kukaa ndani. Have you ever heard of introvert and extrovert? I love staying at home. Napenda sana. Tena nina story kubwa inakuja jamani, share this live mjae hapa ili niwape hiyo story. Napenda kukaa nyumbani sana kwa sababu nina ugonjwa unaitwa hizi spinal cord zangu, hizi pingili zangu za mgongo zimepinda. Umeona eh? Kwa hiyo kwa sababu pingili zangu za mgongo zimepinda,
Yeah, but how can you find
sitakiwi kukaa sana,
the only way
kufanya kazi nzito, yaani kuna vitu vingi yani na matatizo hayo. Kwa hiyo siwezi kufanya a normal life routine. Kwa hiyo ili niwe salama ni kulala, yani kulala, kuhakikisha nimelala, either nitalala kwenye kochi au kwenye kitanda. Lakini siwezi kukaa sehemu muda mrefu sana na kuwa naumwa. Kwa hiyo inanilazimu kwenye begi langu niwe natembea na dawa za maumivu na za kupaka. Kwa hiyo zikianza kuuma na meza dawa afu napaka hiyo. Kwa hiyo mara nyingi niko nyumbani. I love just being an indoor girl. My favorite food is pizza. I love pizza a lot. And sinywi pombe. I don't drink alcohol, I'm sorry, not anymore. Kuna siku nilikunywa pombe nilitapika nikaumwa kichwa and I was like, damn, I'm not gonna do it anymore. So sio mlevi, sio mtu wa kutoka kwenda maclub mawapi, no. But once in a while, mostly on December kwa sababu ni holidays, I go out here and there. Napenda kwenda kwenye 5-star restaurant because of the food, mostly seafood. And hilo swala kwamba sina marafiki, yes, kwa sababu wenyewe mnajua marafiki walivyo wanafiki. Unaongea naye hivi akitoka na kuongelea hivi nini, kwa hiyo I don't have friends. Ndio maana huwezi kunikuta mimi na mashoga, ila na watu naongea nao, yani ni watu wangu. Yani kuna tofauti kuwa na watu na kuwa na marafiki. Mimi na watu wangu. Wema Sepetu, she's my girl. And she's my girl, man. We talk about everything. Everything. All right? And I have like people I love. And kitu kingine kuhusu mimi, napenda kusoma vitabu vya Kiingereza, kusikiliza nyimbo za Kiingereza, kuangalia series and movies Kiingereza. Kwa hata nyimbo nyingi za Kiswahili, ila nyimbo za Kiingereza naweza kuimba mwanzo mwisho. Hata kama ni ya Nicki Minaj, hata kama ni ya Jay-Z, I love, love, love it because you listen to it frequently. And my routine mostly muda kama hii inakuwa nimelala,
Yes,
kwa sababu usiku ndo nakuwa nafanya kazi.
Lakini usiku saa 8, saa 9, 10 lazima niamke nisali na nisome Biblia.
You don't
I'm a Christian, mi ni Mkristo.
plastic one was real.
So huwa naamka nasoma Biblia, naomba Mungu. I have my 5 key prayer points.
No, it's not.
I go with it and then I go to bed. Swali jingine,
That's yours. You don't need to take it
unajua kupika? Una watoto wangapi? Sina watoto.
Come on, give it a try.
Sina watoto kabisa. Pandisheni maswali, pandisheni maswali. Clouds na Wasafi wapi una enjoy? I'm working, nafanya kazi.
This is all
So, nafanya kazi.
up to
Kote, nimefanya kazi, naendelea kufanya kazi. Kufanya kazi sio kuenjoy.
God.
Tunafanya kazi to make a living. Mtu akiniongelea akinichamba, probably anataka kutrend. Mtu akiniongelea mimi au akinichamba, anataka kutrend. Sasa mi I'm living my life, nazungumzia maisha yangu. Sasa unaniongelea unanichamba nini kama hutaki kutrend? Yaani wewe kama hutaki kutrend, what is that? What are you looking for? Why would you talk about me? Unataka kutrend. So I don't care. I'm a star, da.
Tastes good?
Niongelea unavyotaka wewe. Post unavyotaka wewe. I don't care.
They want to little ex-soldiers.
Do you wish to have kids? I do wish to have kids.
Stay
I wish for real kuwa na watoto wawili, twins, Alain and Alaina. And I'm going to have Alain and Alaina.
live with your father.
Origin yako ni wapi? Origin yangu ni Tanga. Natokea Tanga pale mapenzi yalipozaliwa.
I was also like,
Natokea Tanga pale mapenzi yalipozaliwa.
each other.
Mamangu ni mtu wa Tanga, baba yangu ni Muhaya.
His father was
Yes.
died in the
Mdada mzuri Myra. Thank you Myra. Thank you for joining the team. Triplets nilikuwa napenda lakini nimeanza kuogopa. Nimeona kwenye movie wanaposumbua. You know? Yaani nawaambia hivi, mtu akiniposti ana media yake, sijui ana application, ana YouTube, akiniposti. Jibu moja, anataka kutrend.
or
Na nyinyi mkienda mkifuatilia mtu anaingiza hela. Kwa hiyo ananigeuza mimi ni biashara. I'm a star. Kwa ina maana anataka kutrend. Yeah?
no,
Eh. Ukiona watu wananipost, content zimewaishia, wanatafuta content.
no
Kwa hiyo I don't care. Even if kitu gani mimi mtu ataniandika. Nishaandikwa vitu kibao. Amna mimi nimekuwa maarufu miaka 17 sasa hivi. There is nothing new ya kunishangaza mimi Diva. Thank you. Ni vitu gani unaangalia kwa mwanaume? Napenda mwanaume mcha Mungu, mwenye upendo, mwenye huruma. Yes. And hivyo ndo hivyo. Mwanaume mcha Mungu, mwenye upendo, mwenye huruma. Sipendi mwanaume anayeongea sana, na nashukuru Mungu mwanaume wangu sio mwongeaji. Sipendi mwanaume mwenye kwenye mitandao. I don't like it anymore. Sipendi mwanaume ambaye yupo kama mwanamke, yani attention seeker, seeking attention as a female. I don't like it. Napenda mwanaume mrefu na nashukuru Mungu huyo mwanaume wangu ni mrefu sana. What else? Na hapa content, we ni dini gani? Mi ni Mkristo, born and raised, na ni Mkristo, nimezaliwa Mkristo, nimepata kipaimara, nimebatizwa.
Where's my son?
I got the first communion and the second communion. Ni Mkristo mpaka sasa hivi nasali St. Peter's.
Give me the bag.
Mtakatifu Peter, St. Peter's. Hizo pete za ndoa ama pete hizi amenipa huyo mume wangu.
You don't know
Honey, oh honey, honey, nakupenda.
The drugs must be worth a couple of hundred
Ba-ba-ba-da-bam, ba-ba-da-ba-bam, da-da-da-da-dan-dan-dan-da.
I won't be in big trouble.
You are beautiful.
How do you find my son?
You are beautiful to be stressed all the time. I wish you happiness. Thank you, sweet, and I'm very happy. Ukiniona utagundua I'm the happiest.
NSA.
Yani kwanza wanasema nina furaha kuliko kuwahi kutokea kuwa na furaha kwenye maisha yangu. Nina amani, nina upendo, eh?
Floor plan of the compound. Has the phone access.
That's impossible.
Team no stress.
You want the bag, you'll
I don't stress over no one. Mimi hamna mtu anipa mimi stress yoyote, hamna mtu mwenye nguvu ya kunipa mimi stress. Wewe unakaa huko unataka unakaa unafanya vitu nafikiri unanipa mimi stress. Unipi stress. I choose to be happy and live my life. That's it. Yeah, I love you too, baby. Nakupenda pia. My fan from Uganda, thank you. Thank you, sweetie. Thank you, Lambs World Touch. Thank you, Lambs World Touch. Kuna kitu mi nime experience, Lambs. Kuna watu kwenye hii dunia wanaishi nchi au ni raia wa hii nchi au ni Watanzania baadhi, so wote wanataka kuona wenzao wana shida kwenye maisha, hawali, hawavai, hawaendeshi magari, hawana maisha mazuri. So hawa watu hata uheshimu vipi, watatafuta tu njia ya matatizo na wewe ili waonekane the best. Sikiza niwaambie, kuna watu wana roho mbaya, kwa wakikuona you are very happy, unaishi maisha yao, wanaanza kukuandika vibaya au kukuongelea vibaya kwa sababu tu wanataka uwe na huzuni, usiwe na furaha, usiwe na mahusiano, usiwe na ndoa yako na watoto. Yani wao wanataka kukuona you are miserable. So mimi in my life nilikataa kuwa miserable. Nilijua mi ni nani na nilijua thamani yangu, nikakataa kuwa miserable. Ndio maana I'm living my life. So hakuna mtu yoyote mwenye nguvu ya kunifanya mi nikose raha. Mtu aniposti, aniongelee vibaya, ahisi kama anahisi atanidhalilisha, anajichosha. Why? Because I choose to be happy. I choose to be happy. I'm a woman of God. When you have God in you and the confidence that you have God in you, the God that anakupitisha hii, wanaita ile kukupitisha kwenye trials and tribulation. Amna mtu wa kukushtua chochote hii dunia. Unapenda movies gani? Zote za kupigana, za romantic, za Kikorea, as long as there's a good storyline.
Now the IT support team is on it, so you got 1 hour max, and then the cameras are back online. Floor plan.
Leo ndo nimekuona live mdada mzuri. Thank you. Mnavyoniona mna miaka 40 na mimi.
Rec center.
Amuoni, yani mimi niko kwenye mid 30s. Mimi niko kwenye mid 30s. 40 hiyo kwio.
Detention cells.
Sina wrinkles, sina uzee, sina alama hiyo.
Did somebody hide a child there?
Eti 40 plus wewe. Wewe hudhuria vikao, janizaa wewe. Mbona yangu usomi jamani? Nasoma. Napenda uweki tips mara. Sio siweki tips, siweki kabisa. Umeona mimi nakula vidole, nakula kucha. So siweki kabisa. Yaani na trend mimi na trend kisa nimesema naishi kwenye apartment za $2500. Kwani mwanzo ndo kwanza naishi kwenye apartment za $2500. Ha, nimeanza kuishi leo au hilo jambo jipya lipi? Mpaka uanze kunipangia maisha ujenge. Kwa nini ujengi? We nani unanipangia maisha? We ni mamangu? We ni babangu? We nani yani unipangie mimi maisha? Mkiheshimiwa heshimikeni. Mtu akikuheshimu jiheshimu pia.
You'll have to explain how you got my card. Where?
Hold this.
Wakati mimi naanza $2500 ilikuwa iko chini. By that time ilikuwa kama dola 2000 kama milioni 4. Sasa dola inapanda. Kwa hiyo dola ikipanda, kama mnalipa kwa dola hivyo, ikishuka mna hela hiyo hiyo. The advantage of paying use dollar. Ikipanda utalipa dola hiyo, ikishuka. Sasa hivi dola inapanda, kwa bei inakuwa inapanda zaidi. Ila kwa Tanzania nafikiri Ndo they are working on fixing that kwamba tulipe kwa hela za Kitanzania. Nunue nywele kwa Uncle T. Nitaenda nikijisikia naenda kununua nywele. Mi Uncle T nishai kumuona live, nimekaa nimeongea naye kwenye msiba wa Ombeni. Kwa nikijisikia nitaenda. Swala la nywele ni maamuzi, kununua au kutokununua. Kwa hiyo ni unavyokaa unaongelea nywele zangu ni maamuzi. Naweza nikaamua kwenda kununua au kutokununua. It's a simple, it's a decision. Just because nalipa $2500 it doesn't mean wewe unaweza kunipangia mimi maisha. Nunua nywele fulani, fanya hivi, maisha yangu. I make decisions. Na naamua pa kwenda kushop, naamua nani fanye naye biashara, nani awe rafiki yangu, nani. I make my own decision. Kama ambavyo una maisha yako unaamua. Amesha si maisha yangu, wewe nakuuma nini? What is wrong with people in this country? Like, I don't really understand them. Like, why uumie na maisha yangu? Why would you get hurt with the life that I'm living? Yani, kwa nini wewe uumie na maisha yangu? Kwamba wewe ndio una maisha mazuri, wengine hatustahili kuwa na maisha mazuri, au kwamba una maisha mazuri, wengine hatustahili kuishi vizuri. Yaani wewe nani yani? Wewe usikuchoshe. Pita kushoto. Kwamba wengine hatuwezi kuishi vizuri. Tuishi kwa shida. Tusiwe na amani. Tusijirembe. Tusiishi kwenye mapa. Yaani wewe ndio unastahili maisha mazuri tu. Wengine si hatustahili. Wewe Mungu. Hamna mtu mwenye authority ya kumfundisha mtu mwingine jinsi ya kuishi maisha. Wewe sio Mungu. You're not God. And you have no right to tell me how to live my life. I'm living my fucking life. I've never asked a single cent from you. Unamchukia nani na nani? Mimi I don't do hate. Sichukii mtu. Mi sichukii mtu. Yule Mange mi keshanidhalilisha sana, keshanifedhehesha mwenyewe anavyojiaminisha. Kanidhalilisha, kanifedhehesha. I mean she was trying kunifanya nionekane mdogo. Umeelewa eh? She was trying all the negative things. Vitu vyote vibaya. Kila jambo baya unalojua ambao binadamu hataki kumfanyia mwenzie kafanya kwangu. And you know what? Namchukulia binadamu tu. I don't hate her. I don't, because kuna vitu vya alinisaidia. Mimi, yani kuna vitu sijui katika hii nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi sifuatilii watu maisha yao. So alinifungua akili, bwana oya, kuna hivi na hivi. Kwa muda wangu nikafanya maamuzi yangu. I'm grateful for that. I'm forever grateful. But simuogopi. Namuona she's like a sister. Yeah, to me she's like a sister. Simchukii, nampenda. Kwa hiyo yeye kama yeye ni yeye. Sasa that is on her, not my business. That's whatever she's doing, it's her business, not my business. Mimi sichukii mtu, I don't hate anybody. I just live my life. Yani mi naishi maisha yangu. I wanna be happy. Nimechagua njia ya furaha ya kuishi, naishi. Naishi kwenye apartment ya $2500, naendesha gari ya milioni 50, 60 kwa my life.
I ask myself why.
Kwa hiyo mtu mwingine chuki it's not something mi naishi nacho. Mi ni Mkristo, I don't do hate. Mi nasali, mimi sifanyi hizo hate za hapa na pale. Guys, nafikiri nimejibu swali la mwisho because I wanna get out of this. Sikuwa nimecharge simu sana, na imebakia 2%. So swali la mawili ya mwisho, mawili, so I'm going to respond to only two. Chaji jamani, tu chaji. Huyo Mange nishajibu, simchukii. Kwa yeye andike anavyoandika. I don't hate her. Sio tu yeye, mtu yoyote, I don't hate. Me, I'm just living my life. Kila mtu aishi maisha. Simwogopi mtu yoyote. Simwogopi mtu yani. And I don't hate anybody. I'm just living my life. Nimechagua njia nzuri ya kuishi. Being happy, kuwa na furaha, amani, furaha, upendo.
Living to the fullest because you only live once. Kwa mtu aniandike, anajua leo hapa kuna life. You heard? Yeah, baby. So I don't hate anybody. I'm just living my life and simwogopi mtu yote. But I'm just living my life. And as a matter of fact, I know that I'm a star. Mpaka mtu aniongelea mimi ni superstar. Ningekuwa just a nobody, like watu wasingehangaika kuniongelea. So wana benefit. Ndio maana they talk about me. So I don't care. Bongo bahati mbaya, we umeona eh? Yani sema Bongo sasa hivi is beautiful. Like tuna ngoja nimpongeze rais wetu, mama yangu mpendwa Samia Suluhu Hassan, nakupenda sana mama. You know that I love you so much. Umetuletea maendeleo katika taifa letu la Tanzania. Tuna barabara zenye lami, kuna maflyover, kuna mamwendo kasi. Like, you know what? Tunaishi kwa amani, furaha na upendo. Yani we dripping in finesse. It's a finesse, baby. Yeah. Jamani, nawapenda wote. Thank you for joining my live. It was such a great honor to have you guys on board. Make sure unanifollow, tuwe tuna chati, tunapeana mata. Good time. Mwah. Bye. Jamani, bye you guys. You guys, bye bye. I love you guys a lot. Nawapenda sana. Nawashukuru mmejoin my team.